Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 21 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Naanza na habari inayosema Samia asisitiza tutabomoa Kariakoo. Huyo ni Rais Samia asisitiza tutabomoa Kariakoo. Arejea nchini akifikia eneo la jengo lililoporomoka, asema vibali vya ujenzi vilitoka bila. Hiyo ni habari kurasa wa pili. Huyo ni Rais Samia asisitiza tutabomoa Kariakoo, asisitiza kukagua majengo hayo. Lakini kuna habari inasema mshtakiwa adai alitoa taarifa za uongo polisi kifo cha mkewe. Mshtakiwa adai alitoa taarifa ya uongo kifo cha mkewe. Lakini mjukuu adaiwa kumuua bibi yake kwa nyundo na jiwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Mjukuu adaiwa kumuua bibi yake kwa nyundo na jiwe. Lakini TGNP yaonya ukatili wa kijinsia uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wastaafu walipwa mapunjo ya mafao. Hiyo ni habari inasema wastaafu walipwa mapunjo ya mafao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kumekucha kishindo cha uzinduzi kampeni za vyama kila kona. Hiyo ni habari inasema kumekucha kishindo cha uzinduzi wa kampeni za vyama kila kona. Hiyo ni habari ni ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Mwananchi lenye lina habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Samia hatutasita kubomoa majengo. Huyo ni Rais Samia asema hatutasita kubomoa majengo, asisitiza ushauri wa kamati ukaguzi kuhusu ubora magorofa Kariakoo utatekelezwa, magorofa kugeuzwa maghara janga jipya Kariakoo, sababu walioathirika kutolipwa na bima. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza ukaguzi wa majengo ya Kariakoo. Lakini mwenyekiti chama cha Wagumba afichua madhira kukosa mtoto. Mwenyekiti chama cha Wagumba afichua madhira kukosa mtoto. Lakini kivumbi kampeni uchaguzi serikali za mitaa zikianza. Kivumbi kampeni serikali za mitaa zikianza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mshtakiwa adai mke anayedaiwa kumuua yuko hai, alionyesha mzoga kuepuka kipigo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kicheko wastaafu serikali yaongeza pensheni ya mwezi. Kicheko serikali wastaafu waongezewa pensheni ya mwezi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako gazeti la Uhuru linaanza habari inayosema ahukumiwa miaka 3 jela kumuuguza mtoto kwa pasi. Ahukumiwa miaka 3 jela kumuuguza mtoto kwa pasi. Lakini Simbachawene atoa maagizo usalama afya mahala ya kazi. Simbachawene atoa maagizo afya usalama mahala pa kazi. Lakini Samia atua Kariakoo Muhimbili ni baada ya kutokea Brazil, atua mahali usiku kwenye majengo, atua Kariakoo na Muhimbili. Lakini kikokotoo cha PSSF chaanza kutekelezwa. Kikokotoo cha PSSF chaanza kutekelezwa. Dola milioni 13 kutekeleza miradi ya halmashauri 15. Dola milioni 13 kutekelezwa miradi ya halmashauri 15. Na Dr. Nchimbi Biteko Makala Chatanda watikisa. Dr. Nchimbi Biteko Makala Chatanda watikisa ni wapi, kwa nini? Basi gazeti lako la Uhuru linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari ukurasa wa 7, CCM wapinzani waanza kunadi wagombea. Huo ni ukurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo. CCM wapinzani waanza kunadi wagombea. Lakini Samia 66 kubomoa Kariakoo. Huyu ni Rais Samia asema hato sita kuibomoa Kariakoo. Lakini PSSF yatumia kikokotoo kipya mafao juu. Lakini ataka SADC isaidie amani DRC sasa ni nani? Ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo linakuletea habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo habari kubwa ni Dr. Samia ahimiza amani DRC.
Dr. Samia aimiza amani DRC. Kikwete aitaka PSSF kuimarisha utaratibu wa mafao ya wastaafu. Kikwete aitaka PSSF kuimarisha utaratibu wa mafao ya wastaafu. Lakini tutaifanyia kazi ripoti ya uchunguzi wa majengo Kariakoo. Huyo ni Rais Samia asema tutaifanyia kazi ripoti ya uchunguzi wa majengo Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Majira, jela miaka 30 kwa kubaka mtoto wa miaka 11. Mtu mmoja ingia jela kwa miaka 30 kwa kubaka mtoto mwenye miaka 11. Lakini wito wa Waziri Mkuu Majaliwa na umuhimu kwa wachimbaji wadogo. Wito wa Waziri Mkuu Majaliwa na umuhimu kwa wachimbaji wadogo. Lakini PSSF yaanza kulipa mafao kwa staafu kikokotoo kipya. Lakini Waziri Nchemba kuwatunukia vyeti wahitimu 417 ITA. Miezi minne SGR yavunja rekodi TRC. Miezi minne SGR yavunja rekodi TRC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mtu mmoja jela miaka 30 kwa kubaka mtoto wa miaka 11. Hii ni habari ya kusikitisha. Mtu mmoja miaka 30 jela kwa kubaka mtoto wa miaka 11. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari na lenyewe kurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema tuna mtaji wa imani wa Tanzania. Huyo ni Dr. Nchimbi asema tuna mtaji wa imani ya Watanzania. Azindua kampeni Mwanza akitamba na takwimu za kura za uhakika. Lakini awasihi wana CCM kila mmoja kutafuta kura 10 kwa ajili ya ushindi wa kishindo, na hamasisha kampeni za nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini vifo ajali ghorofa Kariakoo vyafika 20. Vifo vya ajali ya ghorofa Kariakoo sasa vyafikia 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari inasema Dr. Nchimbi ataka kila mwana CCM atafute kura 10 tu. Huyo ni Dr. Nchimbi ataka kila mwana CCM atafute kura 10. Lakini biashara pembeni ya jengo lililoporomoka Kariakoo zazuiwa. Biashara pembeni ya jengo lililoporomoka Kariakoo zazuiwa. Lakini kuna habari bado inayosema Dr. Mwigulu kwa tunuku vyeti wahitimu 417 kesho. Na kwenye gazeti la Machinga na lenyewe kurasa mbele linaanza na habari inayosema Rais Samia hatutasita kubomoa majengo yote Kariakoo. Huyo ni Rais Samia asema hatutasita kubomoa majengo yote Kariakoo. Asema iwapo tume iliyoundwa kuchunguza maghorofa hayo itakuwa na mapendekezo hayo, hawataka Watanzania kushikamana. Waliopoteza maisha sasa wafikia 20 hadi kufikia jana jioni. Lakini Dr. Nchimbi awataka wana CCM kila mmoja kutafuta kura 10 za ushindi wa kishindo. Lakini TanTrade yazindua shindano la logo kutambulisha bidhaa nje. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema hiyo ni ukurasa wa 3. NMB TSA wasaini MOU kuinua wajasiriamali biashara changa za TEHAMA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kuna habari inayosema PSSF yatekeleza fasta agizo la Rais Samia. Ni agizo gani? Basi pata gazeti lako la Uelekeo, kuna habari kwa kina. Lakini CCM wasaliti hatutawavumilia, au ni CCM wasema wasaliti hatutawavumilia. Lakini Dr. Samia apaisha kima cha chini cha pensheni. Huyo ni Dr. Samia apaisha kima cha chini cha pensheni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini sasa tuangazie kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Kwa asubuhi ya leo tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Linaanza na habari inayosema serikali asante Taifa Stars. Hao ni serikali ya washukuru Taifa Stars yaridhishwa na kiwango cha timu hiyo kuanza mapema maandalizi. Lakini kuna habari inayosema Ramovic wa Yanga awavuruga Al Hilal. Ramovic wa Yanga awavuruga Al Hilal. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kurasa za mbele linaandika mashine ya kwanza Dube Mzize kazi ipo. Mashine ya kwanza kazi Dube Mzize kazi ipo. Mwamba yupo sana. Ni nani? Pep Guardiola. Hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini msikie Fadlu kuhusu Manula na Kamara. Huyo ni Fadlu. Habari inasema msikie Fadlu kuhusu Manula na Kamara.
Lakini rekodi za Msuva ilivyobeba Stars Afcon, rekodi ya Msuva ilivyobeba Stars Afcon, hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye michezo inaandika Al Hilali yatua kuikabili Yanga. Al Hilali yatua kuikabili Yanga, makocha wazawa wakiaminiwa wanaweza. Lakini Kwesi Appiah aijua nchi yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kurasa wa mbele. Lakini mnyama Simba Sport Club yazindua uzi wa kafu. Huyu ni Malkia aonekana kwenye jezi mpya za Simba Sport Club. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo naandika Nyota Stars wa mpa jeuri kocha Yanga. Nyota Stars wa mpa jeuri kocha Yanga. Simba yatua Mwanza kuikabili Pamba Jiji. Lakini Simba Yanga watambiana jezi mpya. Karia apongezwa kisa Stars kufuzu AFCON. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye michezo inaandika Simba yataja tarehe ya kuanza hamasa kombe la shirikisho. Lakini wapinzani wa Yanga Al Hilali watoa Dar es Salaam mapema kuwakabili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kwenye michezo inaandika Yanga Simba zazindua jezi za kimataifa. Yanga Simba yazindua jezi za kimataifa. Bodi ya ligi yapiga marufuku mashabiki kupita uwanjani. Bodi ya ligi yapiga marufuku mashabiki kupita uwanjani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye michezo inaandika Simba yaifuata Pamba Jiji kujiandaa na kombe la CAF. Lakini rekodi ya Stars kufuzu AFCON zinatisha kwa Mkapa. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika wadau wa soka waifagilia Stars. Wadau wa soka waifagilia Stars, Simba ya waza makubwa kimataifa. Lakini Diaz aongoza kwa mabao kufuzu AFCON. Lakini Alikiba apongeza uokoaji wa Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwa michezo naandika nondo tatu kwa nini Morocco apewe Taifa Stars jumla. Nondo tatu kwa nini Morocco apewe Taifa Stars jumla. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uhuru ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.